Hamasa zimeendelea baada ya mchezo wa kwanza, hamasa tuliona zimelipa na Watanzania walijitokeza kwa wingi, leo zimeendelea tena. Mwendelezo huu una maana gani kwa sisi kama nchi, kwa Watanzania kwa ujumla?
Ya, ina maana kubwa kwa sababu kitu ambacho tulifikiria kufanya ni kusogea kwa wananchi kule walipo, kwa sababu unajua kuna maeneo mengine watu wanakuwa na majukumu mengi. Kwa hiyo manake unapowafuata katika eneo lao la shughuli, pia unaendelea kuwakumbusha kwamba jamani, kuna mchezo huu tunacheza, mashindano yapo kwetu na nini, na sote ni mashuhuda kwamba katika hamasa zote ambazo tumeenda watu wameitikia vizuri, watu wametupokea vizuri, na unamuuliza mtu swali, unampa zawadi, lakini ina maana kubwa kwa sababu anakujibu jibu lile ambalo unalitaka. Hiyo ina maana kwamba jambo lako limefika kwa walengwa ambao ndio hao tuliowafata. Unaona kama leo tumerudi tena Kariakoo, tuna push mauzo ya tiketi, lakini pia vile vile kuelekea kwenye mechi za kesho. Kesho kuna mechi mbili ambazo mtu analipa kiingilio kimoja lakini anatazama mechi mbili. Na kiingilio ni kile kile cha shilingi 2000, 5000 kwa shilingi 10,000. Kuna mchezo wa Burkina Faso na Central Africa saa 11 jioni, lakini kuna mechi ya kwetu Tanzania tunacheza dhidi ya Mauritania. Kwa hiyo unaona kwamba kiingilio kile kile ambacho uliiona Taifa Stars peke yake Jumamosi ya tarehe 2 mechi ya ufunguzi, lakini kiingilio hicho hicho kesho unaona mechi mbili. Manake unaanza saa 11 unakwenda ile ya saa 2 usiku. Kwa hiyo niwaombe wa Tanzania, hili ni jambo letu sote, hii ni timu yetu sote. Tumeshinda wote, tumepata furaha, tumeshinda kwa pamoja, basi tuendelee kushinda kwa pamoja, kwa sababu linakuja nyumbani, linakuja nyumbani kwetu wote, haliji nyumbani kwa mtu mmoja au kwa kikundi fulani, linakuja nyumbani kwetu wote. Tunaona kwa namna ambavyo mashindano yameanza kwa kishindo katika mechi ambazo tayari zimeshachezwa katika viwanja tofauti, na ukiangalia performance zao, ukiangalia na performance yetu, kusema kweli tunahitaji mashabiki kwa kiasi kikubwa sana uwanjani kwa sababu wana mchango wao mkubwa. Mchezo uliopita wa ufunguzi tumeona kwa namna ambavyo mashabiki walikuwa na support kubwa kwa timu, inawapa morali kubwa sana zaidi na zaidi, morali waliokuwa nayo ukiongezea na ya mashabiki, maanake ni kwamba tunakuwa na jambo la umoja sote kwa pamoja kuhakikisha kwamba kombe hili linakuja nyumbani kama ambavyo tumesema.
Kama nchi tumeandaa mchezo wa kwanza na ulikuwa umefana. Sasa kwako wewe binafsi unadhani tumefanikiwa kwenye hizi hamasa mpaka mkaamua kwenda kwenye awamu ya pili, kwa maana kwa mchezo wa pili?
Kwanza ni washukuru Watanzania ambao walijitokeza kwenye mchezo wa kwanza, mchezo wa ufunguzi ambao tulicheza dhidi ya Burkina Faso. Kusema kweli hamasa zinasaidia kwa kiasi kikubwa sana. Ukiangalia kwa namna ambavyo mashabiki waliitikia, kila mmoja alihamasika. Kwa maana kwamba akifungua redio anasikia hivi, akiingia mtandaoni anaona hiki, vyote vinahusiana na mchezo ambao uko mbele yetu. Kwa hiyo unaona kwamba hata kutoka kwenye mikoa mbalimbali walihamasika kuja kwenye mchezo ule. Kwa hiyo hamasa ni jambo kubwa sana ambalo tunaendelea kulifanya, na tunaamini kwamba kwa kuendelea kufanya hamasa namna hii, maanake tunaendelea kuwafikia zaidi na wanaendelea kuhamasika zaidi katika mechi tofauti. Lakini niwaombe kwamba isiwe katika mechi zetu tu za Taifa Stars, kwa sababu hizi ni fainali za CHAN ambazo zinahusisha pia timu nyingine. Kwa hiyo niwaombe hata kwenye mechi nyingine tufike tuangalie burudani kwa namna ambavyo timu zinacheza, kiwango pamoja na mambo mengine.
Tukirudi kwenye mchezo wa kesho sasa, kwenye utawala mko tayari kwa namna gani kuelekea mchezo wa kesho?
Sehemu ya utawala haina shaka yoyote, kwa sababu hizi fainali zilishaanza kuandaliwa muda mrefu. Kwa hiyo pale ambako zimeanza, maanake ni kwamba zinapitia katika maandalizi yale ambayo yalishakamilika. Sasa hivi ni kuchezwa tu kwa hiyo michezo, kwa sababu maandalizi yote tayari yameshakamilika, na ndio maana mchezo wa kwanza tayari umechezwa. Changamoto ambazo zimeonekana katika baadhi ya maeneo, maanake ni kwamba zimeboreshwa kuelekea katika mchezo wa hapo kesho pamoja na michezo mingine. Lakini niendelee kuwakumbusha utaratibu wa namna ya kutumika. Kuna geti ambalo kwa sasa halitumiki, na wale ambao walifika kwenye mchezo uliopita waliona kwamba mageti ambayo yanatumika ni yapi. Geti D kwa sasa halitumiki katika mashindano haya wakati wote wa mashindano, Na unaona kwa namna ambavyo utaratibu umewekwa, kuna mageti mengine ambayo yanafunguliwa, mageti zaidi ya matatu, kuhakikisha kwamba hakuna msongamano, lakini pia wanaingia kwa utaratibu mzuri kama ambavyo ulivyowekwa.
Hali ya kundi baada ya mchezo wa kwanza, kundi letu sisi kama Tanzania na matumaini ya Taifa Stars kumaliza kinara kwa baada ya mchezo wa kwanza.
Mchezo wa kesho ni mchezo muhimu sana kwetu dhidi ya Mauritania, kwa sababu ukiangalia sisi tuna alama 3, wengine wana alama moja moja. Maanake tukipata ushindi tunakwenda kwenye alama 4. Mwingine hata kama akipata ushindi maanake aidha atakuwa na 3 au atakuwa ana alama 4. Kwa hiyo sisi tutakuwa tayari tuna 6. Kwa hiyo bado michezo yetu, kila mchezo tunaocheza bado ni muhimu sana. Mchezo wa kesho ni muhimu, lakini michezo ya mbele pia ni muhimu.
Nyinyi kama federation, kwa kiasi gani CAF wenyewe wameridhika na hatua tuliopiga kwenye mechi ya ufunguzi?
Ya kwa namna ambavyo mechi ya ufunguzi ilikuwa, vitu vingi ambavyo vilifanyika kusema kweli, kila kitu kilikwenda vizuri ukiondoa changamoto chache ambazo tulikaa pamoja kwa maana ya kamati ya maandalizi ya ndani, lakini pia na maofisa wa CAF kuona wapi ambako kulikuwa na mapungufu, nini kirekebishwe. Kwa hiyo kusema kweli wameridhika na kwa namna ambavyo mchezo wa kwanza ulikuwa, vibe jinsi ambavyo lilikuwa, na kwa namna ambavyo Watanzania pia wamepokea fainali hizi za CHAN.
Wito wako sasa kwa Watanzania kwa kumalizia.
Wito wangu kwao ni muhimu sana kuziunga mkono timu zetu za taifa. Kwa sasa timu yetu ya taifa ambayo ipo kwenye majukumu ni Taifa Stars. Kwa hiyo tuiunge mkono kwa sababu sote tunataka mafanikio, sote tunalitaka kombe la CHAN. Kwa hiyo kwa pamoja maanake itatuwezesha.
Asante sana.
Shukrani.